Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Mary Araverian Kashangaki, ni mhifadhi, nimetoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Hawa ni wanyama, ni ngozi ya mnyama halisi, sawa. Kwa hiyo haturuhusu mtu amguse kwa sababu kila mtu ana mafuta na nini, unajua kila anataka kufiti. Kwa hiyo kila anapomgusa, sawa, ngozi yake times inakuwa inaharibika. Inapoteza yule uhalisia wa ngozi yake kwa sababu ya chemicals ambazo zimetengenezwa na binadamu tunazozitumia. Ndio maana tunazuiwa watu wasio wanagusa.
Umesema huyu ni mnyama ambaye ni halisi. Nataka kujua process nzima jinsi mlivyomkamata mpaka mkampata na mkamfanya jinsi alivyo hapa.
Huyu sio kama amekamatwa, sawa. Hapa Tanzania tunaruhusu uwindaji wa wanyama wa porini, sawa. Sisi kama mamlaka kazi ya kuwinda wanyama porini inafanywa na simamiwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyama pori Tanzania ambayo ni TAWA, sawa. Lakini kwa kupitia makampuni ya uwindaji ambayo yamepewa vitalu, sawa. Kwa hiyo huyu mnyama amepatikana kutokana na uwindaji wa kitalii. Kuna criteria za kuwinda. Sisi mpaka uweze kumwinda mamba lazima una sentimita, muwinde mamba ambaye ana sentimita kuanzia 30 na kuendelea, sawa. Kwa hiyo huyu tunamuinda, sawa, unamchuna ngozi, sawa. Wote unavyomwona mamba na unavyomwona swala naye anachunwa ngozi yake, inatengenezwa vizuri na kaushwa aidha kwa kutumia chumvi au kwa kutumia kivuli. And then baada ya hapo, sawa, inapelekwa kwa watu wataita taxidermists. Wapo ambao ni wataalamu wako hapa Tanzania. Wanachokifanya, unapokuwa umemuinda unakisha fuvu lake na meno yake, sawa, uyapotezi, sawa. Na fuvu unaliweka vizuri na kisha nyama zote zinaisha, inabaki fuvu kamili. And then ukishamfanya hivyo unapeleka kwa taxidermists, wana tena ngozi inakuwa laini, sawa. And then wanatengeneza umbo kama la vitu kama mapop na materials, and then unamrudishia, unapata ile umbo la mamba yule yule uliyemuinda na kwa ukubwa ule ule. Kwa hiyo wanatumika hawa kama mapambo nyumbani kwake, wengine wanapenda museums, vyuo vya shule ambavyo vinapenda kufundisha, sawa. Kwa wanatumia kama mamba. Baada ya kutumia maua ambayo ni artificial, mwingine anapenda kuvaa kuwa na hizi taswira za wanyama ambao ni wa porini.
Tumeona kwamba huyu ni mamba anamtafuna swala. Hii picha ina uhalisia gani hasa?
Hamtafuni, hii ni portrait ya picha yani, kwamba mamba chakula chake ni nyama, sawa. Kwa hiyo hapa tunaonyesha kwamba ni kama anakula nyama, sawa. Kwa hiyo tunaonyesha chakula chake ni wanyama wa porini, sawa. Hii picha inaonyesha tu kwamba amemshika swala, sawa. Huyu anaitwa Swala Tommy. Haya, amemshika. Ni kwa ajili ya kuonyesha watu Swala Tommy ikoje, wanaliwa, huyu mnyama kama mamba anakula nini. Ndio picha ilikuwa inaonyesha tu hapo. Sawa, majini sio kama anaishi mamba peke yake. Kuna wanyama wengine ambao wanaishi majini, sawa, kama viboko, kama nini. Na watu wamekuwa wakiuliza kwa nini mamba na viboko wanaishije wakati mamba anakula wanyama, sawa. Hiki ni chakula chake preference sana na ni rahisi kumshika, sawa. Lakini mamba anaweza kama mnyama yoyote yule, sawa. Ila tu kwa sababu ya tumeamua tu tumwekee huyu, lakini nyama yote anakula ya mnyama yote porini ambaye anaweza kushika. Unaona kuna picha zinaonekana mamba anamshika tembo, mamba amemshika sijui nyumbu, anashika pundamilia, anashika nini. Kwa hiyo just in the way tulivyofikiria kwamba tumwekee hivi. Yeah.
Kwa hiyo picha kama hii mnaweza mkaiuza shilingi ngapi?
Hatuuzi picha by now, sawa. Tuna encourage watu wanaopenda wakiona kama hivyo wakafurahi, wakatamani, sawa. Wanaweza wakawinda, sawa. Kuna utaratibu wa kuwinda. Akatafuta vibali, sawa. Akatumia makampuni tulionayo kwenye maeneo yetu yenye makampuni yenye vitalu vya kuwindisha, basi mtu anaweza akawinda akapata mamba na akatengenezewa kama ilivyokuwepo. Itakuwa ni sehemu ya kuongeza ajira na kuongeza wananchi wenzetu wa Tanzania wengine wanaofanya hivi kama hivi, kuongezea kipato hata vile vile. Kwa hiyo hatuuzi kama sehemu ya kuuza. Sisi tunataka umuuze upate experience, uwe na kibali, uwe na bunduki, uende porini, ukamuinde mwenyewe. In ad price mtu anajifeel kwamba nimemuinda na huyu ndiye mpata mamba wa namna hii. Trials experience. Tunawaletea hapa, tunawaonyesha kwamba mamba anakamata, lakini vile vile watu wanataka wajifunze. Kuna incidents kubwa nyingi sana za watu kuliwa na mamba, sawa. Kwa hiyo na hivi vile naonyesha watu kwamba jamani, mamba anakula nyama, sawa. Na nyama ni nyama yoyote ile, hachagui, sawa. Cha kwanza watu jihadhari, lakini mtu anayetaka kuuliza aulize, sawa. Mtu anayetaka kupata taswira kama hizi za wanyama anaruhusiwa kupata taswira za wanyama, anaruhusiwa kuwinda, sawa. Watu wasi kama ni watu wanatoka kutoka nje wanaruhusiwa kwenda peke yake, hapana. Watanzania wanaruhusiwa, nafasi wanayo. Akihitaji tunamkaribisha sana.
Mamba kiuhalisia katika maisha yake sasa anaishi vipi yani?
Hao mamba wanaishi kama familia. Sawa. Kwa hiyo ndio ukikuta mamba unakuta wako kwenye kundi la mamba, sawa. Kwa hiyo wanaishi kama familia kwenye maeneo ambapo wanaishi, na wanaishi wengi. Mamba anaishi zaidi ya mmoja, sawa. Kwenye makundi makubwa na madogo nategemea na eneo walionalo unaweza kaishi. Kwa hiyo unakuta hilo kundi lina madume, na majike na watoto, sawa. Wote wanakaa pamoja, sawa. Hawa ni wako jamii kwenye reptile, sawa, reptilia. Ni jamii ya reptilia mamba, sawa. Kwa hiyo wana zile karakteristics zote za reptilia, sawa. Wanataga mayai, sawa. Mating system, sawa. Kama wanaingia moja kwa moja, sawa. Kama unavyoona kuku, kama unaona ni hivyo, sawa. Lakini wanataga mayai. Na mayai yake anatagia pembeni mwa mito. Kama ni kwenye mito, kama ni kwenye ziwa, lazima pembeni, anachimba shimo, anataga mayai yake kwenye shimo, sawa. And then akiwa ametaga mayai yake pale, utakuta anakaa muda mrefu maeneo ambayo yako salama, sawa. Watoto wakitotolewa, wakianguliwa wenyewe, wanatoka kwenye shimoni, wanaingia majini, wanaendelea kuishi kama kawaida. Kwa hiyo kuna kizazi kidogo kama unavyoona watu wanasema nimemwona kenge, lakini watoto wanakuwa ni wadogo kama unavyoona kenge, lakini kadri anazidi kukua anatokea umbo kubwa kama
Hapo hapo kwenye watoto, mamba ana uwezo wa kuwa na watoto ngapi au hana idadi kamili?
inategemea, lakini anaweza akatotoa mayai kwa sababu kutotoa mayai na kuanguliwa ni vitu tofauti, sawa. Lakini anatoa mayai mengi, anaweza akafika mpaka mayai 10, 12, sawa, akawa ametaga, sawa. Kwa hiyo na baadaye sasa na kwenye kutotolewa mayai sasa inategemea successful, kwa sababu wanyama mayai yenyewe yanaliwa na wanyama wengine wakibahatika kuyapata, sawa. Kwa hiyo successful ya watoto wangapi wameanguliwa inategemeana na other factors ambazo ziko katika lile eneo ambalo ametagia, sawa.
Nimesikia umetamka kuhusiana na masuala ya kenge. Watu wengi wanasema kenge na mamba ni ndugu. Mamba yumo he. Hii kauli wewe unaisemaje?
Ni usemi, naona watu wanasema kwa sababu mara nyingine akiwa katika umri ambao ni mdogo, sawa. Yaani mamba ambaye ni mdogo, ni vigumu sana kutofautisha na kenge. Sawa. Mamba ambayo wako kwenye kinafasi kama cha kenge ni vigumu sana kutofautisha na kenge. Sawa. Especially kwa watu ambao hawajui vizuri. Sawa. Kwa hiyo wengi sana walikuwa wakiwafananisha mara kenge akishakuwa mkubwa and then kila mtu ana develop features zake ambazo ziko zinakuwa. Kwa sababu ni jamii moja, wako kwenye familia moja, na wanaweza wakaishi pamoja katika eneo ambalo unaiona.
Na sio kwamba
Kwa hiyo mtu ndio maana nafikiri ndio maana watu wanasema kwamba katika mamba na kenge wamo. Kwa hiyo mamba anaweza akachukua katoto ka kenge akuta anaenda nako bila kujua kama kutofautisha ka kenge na kamamba wakiwa wanakuwa ni wadogo.
unajua watu wanasemaje kwamba mamba akishakuwa na mayai, si ndio? Kile kipindi cha kuyapasua, mengine anayapasulia nje na kuna mengine anayapasulia ndani. Ndio maana kinatokea kwamba kenge na mamba ni ndugu.
Hamna. Sio kweli. Sio kweli.
Kwa hiyo hiyo kauli sio kweli.
Sio kweli, sio kweli kabisa. Kenge ni mnyama mwingine na mamba ni mnyama mwingine kabisa.
Aya. Na mamba ana uwezo wa kuishi miaka mingapi mpaka anakufa?
Kwenye maisha mara nyingine inategemea, sawa, yuko wapi? Sawa. Kwa mamba ambao wanafugwa, sawa, anaweza kaenda mpaka miaka 30. Sawa. Lakini mamba mengine ambao wako kwenye mazingira ya kawaida, sawa, miaka inakuwa midogo. Ni kama binadamu tu wa kawaida yani. Kama anaweza kufanya miaka 5, akaenda mwingine akawa 100, mwingine akafika kidogo, lakini mwenyewe maximum anaenda mpaka miaka 30, 35, unakuta
Ni kwa nini anayefugwa ana uwezo wa kuishi miaka mingi zaidi ya yule ambaye hafugwi?
ni kwa sababu ya anaangaliwa. Sawa, kwa sababu ukiwa unamfuga, unahakikisha amekula, unajua, unahakikisha kama kuna magonjwa unatibu, unasikia anatibiwa, unahakikisha yani kwenye care yote ipo. Lakini ambayo yuko kwenye maeneo yake ya kawaida, yani yote ni juu yake yani. Jua likiwaka la kwake, wanyama wakiondoka yeye atakufa na njaa, unajua eh? Kwa hiyo ndio maana akiwa kwenye waliofugwa wanakuwa na uwezo kuishi muda mrefu sana kuliko ambao wako porini kwenye maeneo yao ya asili.
Kumbe na mamba naye anaumwa?
Anaumwa ni kama mnyama mwingine, anapata vidonda, anafanyaje, akaumizwa, akataka kupiga na wanyama wengine, akaumizwa, akashindwa.
Akiumwa wewe unajuaje?
Unaona kwenye behavior kuna animal behavior ambayo mnakuwa mnasoma tabia za wanyama, sawa. Anaweza kuwa ni mdogo, hawezi kukimbia, sawa. Yaani hayuko active kama wanyama wengine wanaokimbia, sawa. Kwa hiyo watu wanajua. Mwingine anakushindwa, hawezi kula, hawezi kumeza vizuri. Mwingine kwenye kinyesi chake ana shida kwenye digestion, akinya anakuta vyakula vinatoka labda kama kilivyo, sawa. Kwa lazima kuwa na shida kwenye digestion systems. Sasa kama waliko porini hawafanyiwi hivyo, huwezi kuwatibia, huwezi kufanyaje, sawa. Wanakufa, tunasema tunawaachia nature na take its own course. Kwa hiyo anakufa tu mwenyewe kadri anavyoweza. Lakini kama unaye mtu anayewafanyia Fuga lazima awe na daktari, sawa, wanawaangalia shida ni nini, kama tukao chochote kile wanatibiwa basi.
Subscribe MCL Digital.